2025 tulirejista wanafunzi wa kidato cha nne, wanafunzi 93. Alafu matokeo yalipotoka, wanafunzi 52 walifuzu kwenda chuo kikuu. Wanafunzi wawili walipata alama ya B ongeza, wanafunzi sita alama ya B, alafu wanafunzi 24 alama ya B ondoa, wanafunzi 20 alama ya C ongeza. Mean ya shule kwa mtihani ilikuwa 6.5806, ambayo ilikuwa improvement positive deviation ya 0.3883, ambayo ni alama ya C ongeza. Kulingana na mwaka uliopita wa 2024, ni kama tuli improve kidogo, because 2024 tulipata mean ya 6.1923. Tuliwezeshwa kupeleka wanafunzi 44 chuo kikuu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa matokeo hayo, ushirikiano wa walimu, halmashauri ya board na community kwa jumla, bidii pia ya wanafunzi. I think ule mwaka mwingine uliwapatia motisha ili nao pia wakaweka bidii, wakajaribu kufuzu kupita ule mwaka uliopita. Kwa hivyo sisi kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Haya matokeo yamebadilisha thinking ya community kwa jumla. Hapo kitambo ilikuwa community haikuwa karibu sana na shule, lakini saizi ni kama kila mzazi anataka kuleta mtoto hapa. Tumepata changamoto kidogo hapa na pale, lakini tunajaribu kumudu hizi changamoto. Kwa sasa grade 10 wameanza kuwasili shuleni, na fikiria kufikia leo tuko na wanafunzi karibu 60 ambao wameingia. Hii namba imesababishwa na sisi kuruhusu wale wanafunzi wanakuja shule wakirudi nyumbani. Hapo awali hawakukuweko, ilikuwa tu purely boarding. Kwa hivyo hilo pia limetusaidia ili tuhusishe community kwa shule yao. Community inafikiria wanafunzi wao wakija hapa, wale ambao hawawezi kulipa boarding watafurahia kufaidika na infrastructure ambazo ziko katika shule hii. Tukilingana na shule zingine ambazo ziko hapa karibu, hii ndio shule tu peke yake ambayo iko kiwango cha juu kidogo. Hii ni county school surrounded by sub-county schools. Kwa hivyo wazazi wengi wangependa watoto wao wapate elimu katika hii shule. Kwa hivyo tunawashukuru wazazi kwa kila jambo. Ningependa tu kumshukuru kuna yule ambaye alisomea hapa, Engineer Noah Muyundo, ambaye alifurahia matokeo vile yalitoka. Ametuletea ndume ambayo amesema hata sisi tusherehekee na wanafunzi kwa haya matokeo ya mtihani ambayo yalitoka mwaka huu. Ningependa tu kusema hayo yote sio kazi yetu. Nafikiria ni maombi na bidii ya wale wote ambao walihusika katika kuhakikisha kwamba watoto wanafanya vyema.